Mpenzi mtazamaji wa MSN Tanzania, stori za usajili ziko nyingi sana na tetesi zimeshika kasi. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anatajwa sana kwamba wananchi wamemalizana naye. Mimi sijui, niko na Dr. Mo atatuangazia usajili kunako kikosi cha Simba na leo tutamzungumzia Chama. Dr. Dirisha la usajili limepamba moto na Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinaonyesha mambo ni moto pale kusajili na kuacha. Tumzungumzie kwanza Chama. Chama ametajwa na mwalimu wa Yanga kwamba kwanza yeye ni mkali kuliko Aziz Ki. Sijui ni unafiki au ni ukweli?
Ni ukweli, yani nikwambie kitu. Yanga wachezaji wetu wanawakubali sana. Ni kwa sababu tu hawawezi kukaa mbele ya mic wakawazungumzia kwa ukweli. Hata jana pale alijisahau tu akaamua kusema ukweli ambao ndo uhalisia wenyewe. Pale alikuwa anajua, pale alikuwa angekuwa anajua anarekodiwa asingezungumza vile. Yaani pale amejisahau tu afu watu wakawa wanachukua video. Unaona vizuri. Lakini hawezi kukaa kwenye mic kama hii ya TV kubwa kama hii MSN na kuzungumza kwamba akakubali kwamba Chama ni bora kuliko Aziz Ki. Hawezi, lakini moyo wake ndio unaongea. Na siku zote moyo ndio unasemaga ukweli. Sasa jana amedhihirika. Siku zote anapondaga Chama. Yeye mwenyewe ndio mtu wa kwanza kumponda Chama. Sini, lakini jana mwenyewe kwa mdomo wake amekiri kwamba Chama ni mchezaji bora zaidi ya Aziz Ki na hawezi kufananisha Chama na Aziz Ki, ni mbingu na ardhi. Hiyo iko wazi. Chama amesha prove ni mfungaji bora wa muda wote wa ligi ya mabingwa barani Afrika, akishika nafasi ya 9 juu yake akiwepo Mbwana Samatta. Kwa hiyo kuna top 10 ya watu ambao ni wafungaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika muda wote. Chama yumo. Sasa unasema yeye sio mchezaji bora wewe. Unaelewa vizuri.
Si kwamba wanamvutia Chama, ni sehemu pia ya kampeni ya ushawishi kwa wananchi kuweza kumnasa kiwepesi, kwa sababu mkataba nadhani umeisha Chama, au mkataba bado Simba mnao?
Mkataba wa Simba na Chama umebakia siku 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 ndio unaisha mwezi huu, tuseme wiki ijao ndio mkataba wa Simba na Chama unafanyaje? Unaisha. Pamoja na kwamba mkataba unafikia mwisho, uongozi wa Simba bado unafanya jitihada kubwa za kumbakisha ndani ya klabu ya Simba, kuona kwamba anayo sababu ya kwenda naye msimu unaokuja, kwa sababu pamoja na kwamba Simba anajitafuta sasa hivi, inatengeneza kikosi, hawezi kuacha wachezaji wote ambao ni masinia au mapro, lazima ubaki na wachezaji ambao ni masinia ambao wana uzoefu, experience na michuano ya ndani, michuano ya kimataifa, ukizingatia Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wana experience kubwa na cup, kuna ligi ya bingwa barani Afrika, kuna kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo rahisi wakibaki nayo atakuwa ni sehemu labda ya inspiration kwa wachezaji wanaokuja, ni sehemu ya utulivu wa kikosi, na kama atapo kwenye maeneo ambayo atahitajika kwa umuhimu anaweza kafanyaje akaweza kuingia na kuisaidia klabu ya Simba. Ndio maana unaona uongozi unafanya jitihada za kumbakiza Clatous Chama Mwamba Lusaka. Kelele za mashabiki wa klabu ya Yanga na kampeni ambazo wao wanazo za kumpigia kwamba promo ili aweze kuja sio sehemu ya ushawishi, kwa sababu katika sehemu ambayo Chama anafurahia na anafurahia mashabiki na wanampenda sana sana mashabiki na wanampigia kampeni, timu inayompigia kampeni, basi klabu ya Simba inaongoza mashabiki wake kumpigia kampeni Clatous Chama. Mimi peke yake binafsi nilishawahi kumuita Chama zaidi ya majina 30.
Chama.
Yes, msimu huu nilimpa majina 6 mpaka 7. Nimwambia huyu anaitwa Clatous Cleta Chota. Clatous Cleta Chota, Sergio Busquets, Luka Modric, Toni Kroos. Andrés Iniesta, Chama.
Unaweza ukawa umempita Mpenja kwa kumuita majina, maana Mpenja naye anamuita majina mengi sana Clatous Chota Chama.
Tuseme ndio kiumbe pekee ambaye amepewa majina mengi sana ya AKA kuliko mtu yoyote hapa katika bara la Afrika kwa ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo hao mashabiki wa Yanga wanavyosema tu wao wanampamba ili iwe sehemu ya kumshawishi kwenda kwao. Nadhani wao wamechelewa. Sisi tulishaanza zamani tangu natua miaka misimu minne iliyopita. Tulishafanya pakubwa, mimi na mashabiki wenzangu wa influencers wakubwa wa klabu ya Simba. Tumeshamsifia sana mzee wa kila pasi, Mamba Lusaka, mzee wa triple C, mzee wa Locomotive Find. Ameitwa majina mengi. Hiyo yote katika kumtengenezea nini? Mapenzi, trust na uwezo wa kujiamini ili aendelee kubaki ndani ya kikosi cha klabu cha Msimbazi.
Mnadhani Simba mtambakisha kwa sababu anaonekana pia hana furaha ndani ya Simba?
Sio kwamba hana furaha. Chama hajakiri sema. Hakuna sehemu ambako amesema kwamba yeye hana furaha. Chama hamna sehemu ambako amesema waziwazi kwamba mimi sina furaha ndani ya klabu ya Simba. Hapana. Chama bado ni mchezaji ambaye anaipenda Simba, na Simba ndio sehemu ambayo ndio timu pekee ambayo imempa platform, ndio timu pekee ambayo imempa maisha makubwa.
Chama amejulikana Afrika mara baada ya kuja klabu ya Simba. Alipokuwa huko Zambia kwa timu vilabu vya kwao alikuwa hakuna anayemjua, lakini Afrika imemjua baada ya kupewa mileage kubwa na platform ya klabu ya Simba. Na ndio maana ikawa sababu ya yeye kuuzwa kwenda RS Berkane, timu kubwa sana pale Morocco, ni kwa sababu alionekana na klabu ya Simba. Lakini unaona Simba ndio imempea platform ya kujulikana kidunia na kuingia kwenye hiyo level ambayo nimekuambia kwamba ni mfungaji bora wa muda wote wa ligi ya bingwa barani Afrika. Lakini unazungumza Chama ameingia kwenye record ya kuwa mchezaji bora wa wiki zaidi ya mara 5 kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo yote kwa sababu ipo Simba. Chama magoli yake yameingia miongoni mwa magoli bora ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Chama ameingia. Kwa hiyo niseme Chama isha kuingia ni kikosi bora cha msimu cha CAF cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Isha kuingia kipindi yuko na Simba, maana yake ndio sehemu pekee ambayo imempa platform ya kujulikana, branding mileage na kuachieve hayo yote ambayo yeye anasifika nayo. Kwa hiyo niseme hawezi kusema kwamba hana furaha kwa sehemu ambayo imemtengeneza yeye kuwa Chama huyu ambaye tunamjua. Niseme tu biashara ya mpira wa miguu iko wazi, na wao kama Yanga wanataka kuwin the situation, wanataka kuona kwamba wanao nafasi ya kumsajili Chama. Yanga wanamsajili Chama kufurahisha mashabiki wao, kama ambavyo ulisikia hata viongozi wao wanasema kwamba wanamsajili mchezaji ili waweze kufurahisha mashabiki wao. Kwa hiyo kama wanamsajili mchezaji wakafurahisha mashabiki wao, wanamchukua Chama ili wakauze jezi, wanamchukua Chama ili watengeneze vimbwenga vya kutuzodoa sisi mashabiki wa klabu ya Simba, watengeneze vimbwanga vya kutuzodoa sisi mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba ili haliwezi kuwork, haiwezi kufunction, na kama isingekuwa huku kuvunja vunja kwa bodi ya wakurugenzi, Chama tayari alikuwa ishakula kandarasi ya miaka 2. Kuvunjwa kwa uongozi, bodi ya wakurugenzi baadhi kujiuzuru, na transformation ambayo imefanyika na klabu ya uongozi, na hii sekeseke ambayo tumepita nalo hapa katikati ndio ambayo imepelekea mpaka dakika hii Chama hajapata kandarasi ya kudumu. Lakini lingekuwa sio hilo, tayari angekuwa ashapata kandarasi na kesi yake kwa iko close, ingekuwa haizungumzwi tena.
Simba imekuwa haina trend nzuri sana ya matokeo na imekuwa sometimes vigumu kwa wachezaji pengine kutokupenda kucheza Simba, kwa sababu Simba tunayozungumza ya misimu mitatu iliyopita ni tofauti na ile ya misimu 7 iliyopita, kwa maana ya minne nyuma. Yanga wamefanikiwa kumbakisha Azizi ambaye ni mchezaji gari anayetoka nje, na kigezo pia ambacho wamekitumia, naona mama yake ni sehemu ya management, wametengeneza ushawishi. Simba na mzee wake Chama mko vizuri sana. Au hizi siku kadhaa ambazo hamjatangaza mkataba mpya mmesafiri kwenda Zambia Ndola?
Mama yake Stephane Aziz, kama ambavyo nilivyoripoti juzi, jana ilikuwa kwa interview nikasema Stephane Aziz kuna mechi ambayo anamsimamia mama yake mzazi ni moja ya sehemu ya management yake. Kwa hiyo haikwepeki kwamba kila ambapo mtajaribu kufanya mazungumzo na Stephane Aziz, mama yake lazima ahusishwe, unanielewa? Kwa sababu ndio mmoja wa wasimamizi wake. Ndio maana umeona ameflight kutoka kule Burkina Faso kuja Tanzania kuja kuzungumza na Yanga, na hatimaye deal ya Yanga na Aziz Ki kafanya limekwisha. Twende kwa Chama Clatous. Wazazi wake sio sehemu ya management anayomsimamia. Chama na management yake ambayo iko proper, ambayo ni nje ya wazazi. Though uongozi wa klabu ya Simba una mahusiano mazuri na wazazi wa Clatous na Chama. Mara kadhaa wamekuwa wakiwasiliana nao. Sisi tulipokuwa Ndola, mimi nilipokuwa na Dr. Mohamed Hamisi Zambia, kipindi kile tunacheza na Power Dynamo. Sisi tulikuwa kumtembelea nyumbani kwao Chama. Tukaitembelea familia yao, tukaona ni familia ambayo ni very innocent family, familia ambayo ina mahaba, ina mapenzi, ina mahusiano mema. Yes, wanatupenda. Kaka yake Adrian nipiga naye picha nadhani ukiingia Dr. Mohamed Hamisi pale Instagram utaona picha. Yes, kaka yake, mdogo wake, na pia siku ya game walikuja familia yote, baba yake, mama yake, wadogo zake, kaka zake wote walikuja pale Levy Mwanawasa Ndola uwanjani, tukahave nao fun, tukanao kwenye viti tunasherehekea, na mara baada ya mchezo walikuja hoteli ambao klabu ilifikia pale jijini Ndola, na tukapiga story sana na nini. Kwa hiyo ni familia ambayo ina mahusiano mazuri na klabu ya Simba. Inawezekana uongozi wa klabu ya Simba pia ukapeleka ushawishi kwa management kwa wazazi wa Chama, na wakaona namna gani ya kuweza kumshawishi kubakia Tanzania. Kwa hiyo niseme management ya klabu ya Simba bado ina kazi ya kufanya na bado wako kwenye mazungumzo mpaka dakika hii. Na kwa wale watu ambao walikabidhiwa rungu la kusajili, sidhani kama kuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akashindwa kumbakiza Chama kama wakiamua kubaki, kwa sababu wote wanajua fitina za kusajili, wanajua kushawishi, wanajua kuongea, wanajua kuweza kutengeneza mazingira ambayo mchezaji anaweza kukaa na akakubaliana na ofa ambayo imepelekwa mezani kwake. Niseme tu bado kwa jitihada zinaendelea. Chama yuko Morogoro, Kwenye tamasha la hao jamaa wanaocheza tamasha la wape tabasamu ya Kibwana na Shomari. Nadhani baada hapo nadhani atarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha taratibu zake, kwa sababu tarehe 1 mpaka tarehe 5 klabu ya Simba itakayenyanyuka hapo na wachezaji wake wote ambao itakuwa imewasaini dirisha hili kubwa kuelekea Ismailia pale Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya mwezi mmoja ambayo ya kujiandaa na msimu mpya, maana 24-25 ya dirisha kubwa ya msimu mpya wa ligi kuu NBC Premier League. Kwa hiyo niseme kwamba Yanga wachokifanya ni ushawishi, matamanio, fedha na mikataba. Na sasa hivi dirisha kubwa ndo sehemu ya kula pesa, ndio ambako wachezaji wanapata nini? Wanapata nafasi ya kula hela zao, unaelewa vizuri. Kwa hiyo lazima aangalie maslahi. Kama Yanga atakuwa na maslahi makubwa zaidi, ataona kama Simba anaweza kabaki Simba kwa sababu ya vitu fulani atabaki. Kwa hiyo niseme tu bado kuna jitihada kubwa za kumbakisha Clatous Chota Chama, na muda si mrefu tunaweza kupata statement tamko rasmi la klabu ya Simba ambayo itazungumzia kuhusiana na hatima ya klabu ya Clatous Chota Chama, kwa sababu wiki ijayo tu ndio mkataba wake unakwisha. Kwa hiyo nadhani mpaka tarehe 30 kabla tarehe 1 management ya klabu ya Simba itakuja mbele, nadhani itaelezea hatima ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye amekuwa ni mchezaji wa kutumainiwa ndani ya klabu ya Simba na amefanya makubwa katika misimu ambayo amekaa na klabu hii ya Simba.